Wewe unaonekana hujui mpaka uko wapi.
Alafu naita wazee.
Huyu hapa hajui mpaka, anaongea mpaka ni barabara.
Wazee wanatuchanganya eti wanasema sehemu ya kuchungia
Huyu anadhani ni barabara. Vijiji vimeanzishwa vina beacon. Tunakuja kuwaonesha mpaka.
mpaka
Muone. Ukienda kwa certificate yako ile ya kijiji chako, beacon zinasomeka. Tumeelewana jamani? So wakati tunafanya hayo, sitaki kusikia ng'ombe wanakuja kuchunga kwenye mashamba ya watu.
ya watu.
Mnielewa bwana mtendaji?
Ndio.
Nimesemaje?
Nasema kwamba ng'ombe wasije kuchunga.
Wakichunga manake wewe hujafanya jukumu lako. Nyie wawili. Tumeelewana? Wakichunga ng'ombe hapa manake hamjafanya kazi yenu. Na wenyekiti wa kijiji lazima ukitoka hapa ukafanya mkutano wa kijiji kwamba jamani, wakati tukisubiri kuoneshwa mpaka huo, watu wasiende kuchunga kule kwa sababu hatujajua kama ni kwetu. Nachotaka wakati tunasubiri kuoneshwa mipaka, kila mtu akae kwake.
Ni kweli.
Tukishamaliza kuoneshana mipaka, mkaandika na muhtasari, kinachotokea sasa mtangaje, huyu hapa ni kwa nani? Mwau atabaki kwake, atabaki. Alafu wewe utaamua eneo lako lifanyie nini, na wale wataamua eneo lao walifanyie nini. Tutakuwa tumemaliza jambo hili. Toe maelekezo.
Jamani, tusikilizane.
Watu wote wa Mwalu waondoe hapa.
Kelele.
Sitaki kusikia ng'ombe tena unakuja hapa ndani. Hilo la kwanza. Mtendaji wa hapa mwingine yuko wapi, wa Ulyampiti?
Na wenyewe hakuna mtu kuchungia hapa,
Nataka na wewe, sitaki watu waje wachunge hapa. Nikiambiwa watu wanachunga hapa, watu wa kwanza ni nyie watendaji wawili, nitawaweka ndani.
ni wewe.
Mwenyekiti, watu nikisikia wanachunga, wewe halali yangu. Kwa nini nasema hivyo? Nataka wakati mnawaziwia sasa tufanye kazi ya kutambua mpaka. Afisa ardhi, nataka mpangane na hizi serikali za vijiji zote mbili, mje hapa muwatembeze wauone mpaka. Hakuna kusema tumechoka. Mtafanya hiyo kazi usiku na mchana mpaka mmalize. Halafu tukishamaliza wote mkatambua, muandike muhtasari kama tumetambua mpaka, na mchukue kopi mumpe serikali ya kijiji moja na serikali ya kijiji nyingine pamoja na watendaji wa vijiji. Kila mtu awe na nini? Na huo muhtasari ambao wamepita wameziona viko. Sasa baada ya hapo ndio tufanye hiki kikao. Mwenyekiti, sitaki kuona ng'ombe, na wekeni sheria ndogo, atakayeingiza ng'ombe kamateni ng'ombe. Watu wa Mwau mmenisikia?
Hata waite.
Mmenisikia?
Mbona mnaitikia tumboni?
Watu wa Mwau mmenisikia? Tusubiri tumalize mgogoro. Tukishamaliza mtaamua mkachungie wapi. Tumeelewana? Na kuchunga sio vibaya. Jambo baya, kwa nini mnaenda kuchunga kwenye mazao? Hii ndio jambo la hovyo.
Hapo kipindi hiki ni kipindi cha mvua, majani yako kila mahali. Kwa nini mlete kwenye shamba la mtu? Yaani hiyo ni roho mbaya tu kweli. Majani yako kila mahali, kwa nini mtoke huko mlete kwenye shamba la mtu? Kwanza tu kulisha mazao si yani ni kinyume cha sheria. Mtu akishalima mazao kwenda kumchungia mazao yake, hata kama ni eneo lako, ni kinyume cha sheria.
Kwa sababu mtu hata kama amelima kwako, unachofanya kuna sheria, unamshtaki, huendi kufanyaje? Kufika unabomoa.
Kulisha
Tunaweka, mtu anaweka miche hapo, mnakuja mnaivuruga, mnakuja mnaitupa.
nenda kuivuruga yote,
Huu ni uhalifu.
na ni roho mbaya sana, si ya Kitanzania.
Tumeelewana jamani? Nyie ndio mnayeongoza hili, nisilisikie tena. Kuna choomba sasa.
Nikirudi mjini nakutumia hela yako.
Hakisha ng'ombe wote hapa wanaondoka kwenye shamba la watu.
Ndio nasema
Tumeelewana? Ng'ombe wote waondoke
Na yule mtendaji
huku kuna kazi tunafanya, nikirudi na kutumia.
kwenye shamba la watu. Sawa?
Tunawapa 50,000.
Nataka ng'ombe wote hawa waondoke. Hawa wachungaji hawa tutaondoka nao kwa sababu hawa ndio wameamua kumaliza mashamba ya watu.
Ah, sawa.
Shamba la CCM wamemaliza wao, shamba la hawa wawekezaji wamemaliza wao, wanadhani ng'ombe wao ni bora zaidi. Ng'ombe wao waondoke, lakini hawa hapana. Kwa hiyo tunakabidhi, wasije kusema ng'ombe waliibiwa. Hawapo, na watu wako waambie waondoke hapa. Na wasichunge sasa hapa.
Kuja leo kwa kazi moja, tumekuwa na mgogoro ambao tulizani tumeumaliza, tumekubaliana vizuri. Waheshimiwa madiwani walikuwepo, viongozi wa vijiji walikuwepo, nadhani na wa vitongoji kama sikosei. Kubaliana vizuri na taarifa zilikuwa ziende zifikishwe Mwau na Ulyampiti, kwa maana ya vijiji hivyo vinavyopakana. Taarifa nilionayo mpaka sasa hivi ni kwamba Ulyampiti walitimiza Maagizo yangu ya kikao kile kwamba sasa mgogoro umekwisha, na makubaliano yalikuwa wananchi wa Mwau wote ambao wanahitaji ardhi walikuwa wanaruhusiwa kuja kuomba. Sisi wote ni Watanzania, kulikuwa hakuna ubaguzi. Serikali ya halmashauri ya kijiji cha Ulyampiti ilikuwa tayari kuwapokea na ili kuweza kumaliza mgogoro wa watu kuvamia maeneo. Hili linasemekana alikufikishwa kwenye kijiji cha Mwau ambayo ni sehemu ya kata ya Mang'onyi. Kwa hili ni mmoja wapo ya swali ambalo itabidi mtusaidie kujibu mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tumekuja hasa kutokana na namna ya uhalifu unaofanyika. Tukiwa tumeliweka tukiamini kabisa tuko kwenye amani, kumekuwa na mambo yanaendelea ambayo hatuyaelewi. Serikali yetu hii, rais wetu anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kuna uwekezaji mkubwa, mapato ya taifa yanakuwa, lakini pia watu wanapata ajira. Na serikali inakuwa imara kiuchumi. Na hili tulifanya kupitia kuwepo na wawekezaji. Tumetenga ardhi, tuna mwekezaji hapa wa korosho ndugu Abdul amewekeza na wenzake, yeye anaweka zaidi ya 200, nadhani kwa ujumla anafika kwenye 3,000. Lakini kuna baadhi ya wananchi kutoka kata ya Mang'onyi, hasa kijiji cha Mwau, ili wamekuwa walikubali. Kwanza kuna kukataa mpaka wa rasmi ambao uko kwa mujibu wa kisheria, lakini pia kuna kuvamia. Huyu bwana mwekezaji ameweka korosho zake hapa, kila akiweka kuna mifugo inakuja kutoka Mwau na kumtia hasara, jambo ambalo kwa sheria za nchi ya Tanzania halikubaliki, ni kosa la jinai la kushtakiwa na hata kufungwa.